Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 2 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka haki kukuza uchumi, ahimiza usuluhishi kuvuta mitaji, ataka kasi hukumu kuongeza uzalishaji, kampeni yake yatatua migogoro 551, mahakama ya msifu utashi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika trilioni 1.3 zatumika kuboresha elimu, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi waziri ukijiuzulu sema ukweli, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wabunge waunga mkono Madede kusimamia uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Mume achinja mke mjamzito watoto watatu, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Barabara Mlima Kitonga yaanza kupanuliwa, habari katika ukurasa wa 7. Majaribio bwawa la Nyerere mwisho Februari 16, habari katika ukurasa wa 7. Bilioni 48 kujenga shule za wasichana mikoa 16, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wametekwa wamepotea. Hawa wote wamepotea kwa kudaiwa kutekwa ama kutoweka. Ndugu jamaa wakata tamaa, wadau sasa walibana jeshi la polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa limepambwa na picha za watu mbalimbali wapatao 11 katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili likiandika Musa Mziba siku 54, Taufik Mohamed siku 403, Charles Watenyi siku 102, Juma Idi siku 35. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mwinyi awavaa mawaziri wake waseme ukweli. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sukari ya kwama bandarini, makali ya bei pale pale. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Chadema yachora ramani mpya ya maandamano, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika yanayoibuka ziara ya Makonda Feleshi apigwa butwa Samia amtwisha zigo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Mjamzito wa mapacha miezi 8 achinjwa, mumewe amtoboa tumbo, atoa mapacha awaua, amkatakata mmoja ampike kama kitoweo, aua watoto wake mwingine wa miaka 2. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia agiza mahakama kutenda haki kwa wakati. Habari ni katika ukurasa wa 4. Serikali itumia trilioni 1.29 kuboresha elimu miaka 2. Habari katika ukurasa wa 4. Rais amjulia hali mama mzazi wa Halima Mdee. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika mradi wa kupeleka umeme wa gridi Rukwa umeanza Kapinga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benki za TADB, TCB kushirikiana utoaji wa mikopo kwa wakulima. Habari katika ukurasa wa 2. SADC yakataa kutangaza dharura ya kipindupindu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rushwa ndani ya CCM inavyomchefua Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waziri kujiuzuru, Mwinyi avunja ukimya, ataja yaliyo nyuma ya pazia, afunguka uzoefu unaofanana akiwa waziri wa JK. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Adaiwa kumchinja mkewe, kumpasua tumbo, atoa pacha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia afunda majaji, dhidi ya upendeleo, habari katika ukurasa wa pili. Maandamano Chadema majiji matatu baada ya Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa tatu. Kinachosubiriwa SGR kimekaribia kutoka, ahadi ya Rais Samia 2021, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Zanzibar kujenga ukuta kuzuia maji ya bahari kuvamia maeneo ya makazi, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika nyota watano wanaoweza kutua klabu kubwa Ulaya, habari katika ukurasa wa 21. Simba wawageukia Mashujaa Tabora, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, mahakama ijiepushe utoaji hukumu za kuwadhulumu wananchi, habari katika ukurasa wa pili. Mkijiuzulu semeni ukweli, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa tatu. Serikali yajenga viwanda kuongeza thamani ya asali, waziri mkuu akemea utoaji michango holela shuleni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yapata masafa mapya ya internet kasi ya 5G, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. BMH yafanikiwa kuwatibu watoto wenye selimundu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi yafanya uchunguzi wanaodaiwa kupotea, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia atoa agizo mlolongo wa kesi, asisitiza haki itolewe kwa wakati, asema usuluhishi ni njia bora zaidi, habari katika ukurasa wa tatu. Samia atoa bilioni 4 kutibu watoto wenye selimundu, azungumza na watoto waliopona, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwinyi afunguka kujiuzulu waziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jaji mkuu aomba bei mitandao ishuke, habari katika ukurasa wa 3. Chadema wakata tamaa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Amchinja mkewe mjamzito kutoa mapacha tumboni kumpika mmoja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Trilioni 1.29 zimetumika kuboresha mazingira ya elimu nchini serikali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aagiza kutungwa kwa sera ya usuluhishi, azitaka mamlaka za sheria kusimamia haki kwa wote bila kujali hali zao za kijamii na kiuchumi. Asema ni wakati mwafaka kufanya utatuzi kwa njia ya usuluhishi bila kufungwa na masharti ya kiufundi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Naibu Waziri Kapinga asema upungufu wa umeme unazidi kupungua. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gwiji wa masuala ya fedha Juma Kuji kupaisha mapato shirika la hifadhi za taifa TANAPA. Gazeti hili limeandika Dr. Ndiege awataka wanachama TCDC kuwa wawazi ili kuvuka malengo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahabari Jumaa ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Inonga Baka, kwani mlitakaje? Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Kagera, mbona kazi ipo? Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama Simba bado ni utata. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashujaa vs Simba ni Jumamosi saa 10 kamili jioni Lake Tanganyika. Moto wa AFCON leo Ijumaa ni Nigeria vs Angola, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. DR Congo vs Guinea, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Jumamosi ni Mali vs Ivory Coast, mchezo unapigwa saa 2 usiku. Cape Verde vs Afrika Kusini, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Hii ikiwa ni robo fainali ya kombe la mataifa Afrika AFCON. Erik ten Hag aonya mastaa wake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. WPL kuna vita nzito. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ligi kuu leo Ijumaa ni Kagera Sugar vs Yanga, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Kaitaba. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya Kiranga Komo sehemu ya 16 inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele.
Kivumbi cha robo fainali AFCON leo, vita ya kusaka tiketi kutinga hatua ya nusu fainali inaanza, ambapo robo fainali ya michuano hiyo ya kombe la mataifa Afrika AFCON inatazamiwa kuwa na mechi za kuvutia katika miji mitatu kuanzia leo Ijumaa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika rekodi ya ibeba Yanga kwa Kagera, wakati mabingwa utetezi Yanga leo wakiwa ugenini kucheza na Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu. Rekodi zinawabeba wababe hao dhidi ya Kagera Sugar. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Guardiola asifu kiwango cha Alaves, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.